Ndio maana unakuta mwingine kamwili kalishabaki kamoja tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kalishabaki kamoja? Wewe mwenyewe yani unajiwekeaga nadhiri bila kujua. Unatamka kitu ambacho wewe yani mnachukuliaga mambo ya Mungu kama michezo michezo. Hebu wekeni mambo wazi ili Mungu akubadilishe katika maisha yako, ili akuinue, ili na wewe unaingia ndani ya kanisa unabarikiwa wakati wa sifa. Wengine wanasifu, wengine wanaangalia hivi, wengine wanafanya hivi, lakini wengine wameganda tu, wanakuwa wanachungulia hivi, hawana amani. Ni kwa sababu gani? Hawajaweka mambo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaanza kusifu kwa uchocho, yani kwa uchoyo. Kwa sababu gani? Yani ndani ya moyo wake kwanza amani haipo, halafu hawekaji mambo wazi, halafu anasifu kwa kujilazimisha. Walikuwa turuke kwa Yesu, halafu anaruka, halafu anaenda kumkanyaga mwenzio. Chwa! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hiyo nayo ni siri. Si watu nakanyagana, unaanza kusema hey, fulani mbona umenikanyaga jani fulani. Wewe twende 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 twende. Kumbe kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kwamba la mgambo likilia kuna jambo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke kweli alianza kujibishana na Yesu, akaambiwa kamlete mmeo. Ndio maana aliweka mambo yake sawa ili ahudumiwe vizuri, akasema ya kwamba Baba, sina mme. Na Yesu na yeye akasema umesema vyema, hata yule wa tano uliye naye ni mme wa mtu, sio wako.
Amen.
Haleluya. Mpe basi mkono. Ndio hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana wa kike na wa kiume, samahani ya watoto tulioolewa tuna raha. Lazima tu kaenee karibu, alafu nampa mzee, unasemaje? Kwani kuna shida gani? Uliiba. Eti baba, nipe mkono. Mke wako yuko wapi? Aje aje. Lakini mwambie kwa jina la Yesu, kanisani una shida gani nyumbani? Ameenda wapi? Ezekia 20:20, tusome ule mstari wa kwanza tuone mtu mmoja alivyoambiwa na Bwana.
Ezekia 20 ya kufa.
Amen.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona.
Amen.
2. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema,
Amen. Amen. Hebu ishia hapo kwanza, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa Pili 20 mstari wa kwanza inaambiwa siku hizo Hezekia, yani aliugua hatari ya kufa. Yani alikuwa anaficha mambo yake, alikuwa hawezi kuyawacha wazi, yani kuyaweka wazi alikuwa hawezi, yani alikuwa anaficha. Kama ninavyokuambia wewe kwamba unaficha, kuna jambo unalificha kwa Bwana. Bwana anasema ya kwamba alimwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Nipe kabesi basi na wewe. Umeanza tena kuchokonoa chokonoa. Fanyaje kuwafunga? Ni kuwaombea tu kwenye maombi ili wabadilike ndani ya vichwa, zile dumuzi zifanyaje? Nasukuma wakakajiche. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwako utakufa. Ina maana kuna mambo alikuwa haweki wazi mbele za Bwana mpaka kaambiwa ya kwamba hebu tengeneza mambo ya nyumbani kwako utakufa. Na wewe hapo ulipo mpendwa, tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Ni kwa sababu gani kuyatengeneza? Weka mambo yako wazi ili Mungu akuhudumie. Wewe unaenda kwa mtumishi wa Mungu, unaweka mambo yako wazi. Kuna wengine hata mabinti akiwa naomba ndani ya kanisa, jamani, mabinti nao akisema, akifika sasa kwamba naomba mme, yani ikifika tu kwenye mme anaanza kutafuna kama anakula makande na baba katika Yaani hataki kuweka mambo yake wazi, utahudumiwaje? Si mwisho utakaa kanisani mpaka wanaanza kuita yule ni mzee wa kanisa fulani, kumbe na uzee hauna, wewe mwenyewe hujaweka mambo yako sawa. Bwana afanyaje? Akuhudumie. Ndio maana siku zingine mama unatembea bila amani, ndani ya moyo wako unaanza kujiuliza kuna kitu ambacho Bwana nimemkosea kipi? Kumbe wewe bado hujatengeneza mambo yako sawa, hujaweka ukamwambia hakika Bwana lazima tu mtumishi wa Mungu. Mchungaji, kuna watu hapa wanakuficha mambo yao yako magumu, yamefika kwenye shingo, lakini anashindwa jinsi ya kujitatua, yani anaficha. Akiondoka nyumbani kwamba niende nikamwambie mchungaji, anapofika tu akisogea namna hii anakandamizwa, anasema ya kwamba kimeenda kumweleza mchungaji kwenye ndoa yangu, si huyu mwanamume atanimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wamama si mnasemaga hivi, jamani, huyu baba atanimaliza. Atakumalizaje wakati una Yesu ndani ya moyo wako? Yaani niende nikaseme we baba kabisa umetoka nyumbani. Yaani unasema ya kwamba niende kwa mtumishi wa Mungu nikaweke mambo sawa ili nihudumiwe. Unapofika unasema hivi, baba mchungaji, nimeona tu nije nikusalimie tu. Yaani inaishia hapo. Kwamba nikusalimie. Yaani leo nilikuwa nawaza tu kwamba nije nikusalimie nyumbani kwako. Kumbe ulikuwa na jambo. Hebu tengeneza mambo ya nyumbani kwako, tengeneza mambo ya maisha yako, tengeneza na Yesu. Yesu anakulia mchana wa leo, anasema ya kwamba uweke mambo yako wazi ili akuhudumie. Yuko tayari kukuhudumia, yuko mahali hapa. Yesu anasema ya kwamba anakulilia, anasema ya kwamba hakika mwanangu leo nimemuona na shida zake, lazima atengeneze mambo yake. Waambie watu watengeneze mambo yao, watengeneze ili wabadilike katika wokovu wao, katika maisha yako, ili umuone Yesu, ili unatembea salama, unajidai na wewe unasema ya kubeba, kuwapeleka, kuwadumbukiza katika birika lile la maji ili wapone. Yeye alikuwa hana. Yesu alipofika akasema, mama, vipi, unataka uzima? Yule mama akaanza kuzunguka na kusema ya kwamba baba, sina mtu mimi wa kunitia birikani. Akaambiwa, weka mambo yako wazi ili nikuhudumie. Akauliza, wataka kuwa mzima? Akasema, mama, nataka kuwa mzima. Akaweka mambo yake wazi. Yesu akasema ya kwamba imani yako imekuponya, beba godoro lako sepa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hapo ulipo, hebu jikakamue ndani ya moyo wako, sema ya kwamba hakika mchungaji, hakika Mungu, nilikuficha miaka nenda rudi, leo umeniona, leo lazima niweke mambo sawa ili nihudumiwe katika maisha yangu, nihudumiwe katika mwili wangu, katika wokovu wangu, katika kuniinua baraka zangu. Hebu sema mwana wa Mungu amen. Hebu sema hapo amen. Sema amina yenye nguvu ili Mungu akuhudumie hapo ulipo. Inamisha kichwa chako hapo ulipo. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu uliyejaa neema na utukufu. Asante kwa ajili ya ujumbe wako, asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Sifa na utukufu na kurudishia wewe Bwana Mungu. Nakataa roho ya malipizi, nguvu zilizotoka Baba, naomba zirejeshe upya. Baba, ni wewe Bwana, umemuona mama yule. Mungu, kusudi lako Bwana wajua wewe Bwana, na mahangaiko na mateso anayoteseka Baba, wamjua. Mungu wako ni ufikishe. Najua Mungu wa uzima wataweka mambo sawa, na wao wataanza kuhudumia mmoja mmoja baada ya mwingine. Mungu, ninalia mbele zako Baba, ninalia kwa machozi na kwa machungu. Bwana, umeona hawamwekei mchungaji mambo sawa, hawaweki kwa mtumishi wako mambo sawa. Ndio maana kuna mengine Baba yanawalemea, wanaanza kulia tu na kukulia, lakini wenyewe hawataki kuweka mambo sawa. Baba, wakumbuke katika ufalme wa Mungu.
Kalia na itapolia kama ukutengeneza mambo yako kuweka wazi, utakuwa mgeni wa nani? Siku hiyo utaikumbuka, utakumbuka mtumishi wa Mungu walikuja, Bwana amewaleta kwa kusudi la mtu mmoja tu, kwa kusudi la mtu mmoja tu atengeneze. Aliye na mazoea hapokei, hapokei. Bwana yuko hapa, haujaingia hapa kwa hasara. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Naona watu wanashuka, naona nguvu inashuka, naona nguvu inashuka, naona nguvu inashuka, naona Naona Bwana anapita kuwasaidia mama. Wewe uliyepita mbele, unaweza ukaomba msamaha hapa hapa ulipo. Sema, Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe, nimekukosea wewe, nahitaji kutengeneza na wewe. Bwana anajua wana siri, watu wana siri. Hey! Hiyo siri uliyobeba muda mrefu imekunyima amani, imekunyima furaha, imekunyima ushindi, imekunyima kufanyika nguzo kwenye nyumba ya Bwana. Baba wa rehemu, Bwana wa rehemu, Bwana watakase, Bwana waoshe kwa hisopo yako, waoshe Bwana, warehemu Bwana, wasafishe Bwana, wahurumie Bwana. E Bwana, e Bwana, tazama saa ya kubariki ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wahurumie. Wewe ni Mungu wa rehema, na mabaya.